Ebana, kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz ameweza kutujulisha kwamba Zuchu, yeye pamoja na Zuchu wanatarajia mtoto wa jinsia gani. Sasa tunafahamu kabisa Diamond pamoja na Zuchu of course wanatarajia kupata mtoto. Tumemwona Zuchu mara kadhaa kwenye baadhi ya place ambazo alikuwa akiongea na waandishi wa habari na vitu kama hivi hapo. So imekuwa ni kama vile anajificha ficha ule muonekano wake, na watu wamekuwa na comment nyingi tu wanasema kwamba asijifiche kwa sababu uzuri wa mimba inakuwa kwa kwenda mbele, sio kwa kurudi nyuma. Kwa hiyo kama angekuwa inarudi nyuma basi tungejua Zuchu sasa hivi ana makalio mpaka mgongoni, lakini kwa sababu inakuwa kwa kwenda mbele basi tunaiona. Kwa hiyo kulingana na hizi situation pia imekuwa ni kama baraka kwa Diamond Platnumz, kwa sababu ukiachana na utajiri alionao wa kifedha, lakini pia bado yuko na watoto wengi, ana chali wengi tu ambao ana huyu pia anayekuja anakuja kuongeza listi ya machali ambao atakuwa nao. Sasa kutoka kwenye ukurasa wa Instagram, Diamond Platnumz bwana ameweza kuweka kwenye Insta story yake miongoni mwa video ambayo inamuonesha mshikaji mmoja hivi ambaye anafurahia, ameingia pale ambapo baada mwanamke wake kujifungua, sasa kuna sehemu mtoto anakuwa anawekwa. Sasa akaingia kwenye chumba ambacho mtoto kawekwa, afu then akawa anafurahi sana, anacheza naye, anambeba yani hivyo, yani anaonyesha ni kiasi gani alikuwa anamsubiri mtoto kwa hamu. Sasa Diamond yeye kaandika maneno yake pale juu kwenye hiyo clip ambayo ameweza kuiweka, na huyu jamaa ambaye alikuwa anacheza nyimbo ya Diamond ambayo inaitwa Joy, kile kipindi cha Ikweji Ikweji na vitu kama hivi hapo. Sasa Diamond kaandika maneno haya: how can I congratulate my wife, forgive me a baby boy, au sio? Yani jinsi ambavyo nitakavyokuja kumpongeza mke wangu kwa kuniletea mtoto wa kiume, au sio? Sasa hii ni moja kwa moja Diamond Platnumz ameweza kufahamu kwamba Zuchu sasa hivi yeye na Zuchu wanatarajia kupata mtoto wa kiume. So ni moja kwa moja tunafahamu, mwanzo nilikwambia kwamba sasa hivi kumekuwa na sayansi ya teknolojia kubwa sana ambapo watu wanaenda kufanya ultrasound na kufahamu kwamba mtoto anayekuja ni wa kike wa kiume, ili uweze kujipanga vizuri na vitu kama hivyo hapo. Lakini kuna watu wengine huwa hawapendi kabisa kujua jinsia ya watoto wao, wanataka wafanyiwe surprise. Sasa ukiangalia asilimia kubwa ya matajiri wengi ambao wanatoka kwenye familia nzuri zenye pesa na vitu kama hivyo, wamekuwa wakiangalia sana mtoto gani ambaye anayekuja, ili mradi waweze kujipanga, kama ni nguo, kama ni nini. Japo wengine wanasema wanakuwa ni kama uchuro, lakini ndiko ambako dunia inataka twende huko. Sasa Diamond ameweza kutusanua hapa kwamba hivi ndivyo ambavyo yeye atavyokuja kumpongeza mke wake Zuchu kwa kumletea baby boy hapa duniani na vitu kama hivi hapo. Kwa hiyo moja kwa moja hii ni kodi ambayo inatusanua kwamba Diamond pamoja na Zuchu wanatarajia kupata mtoto wa kiume ambaye of course itakuwa ni mtoto wa kwanza kwa Zuchu, lakini itakuwa ni mtoto so wa kwanza kwa Diamond, kwa sababu Diamond of course yuko na machali wengi ambao wapo. Wa kwanza alikuwepo Tiffah, kaja Nillan, lakini pia mbali na Nillan pia kaja Dylan, lakini pia kaja Nasib, na sasa hivi anakuja huyu hapa, sijui ataitwa nani. Nafikiri Diamond sasa anakwenda kuongeza mtoto wa tano sasa kati ya wale watoto wake wanne ambao yuko nao. Sasa hii inakuwa ni big deal pia kwa sababu unapokuwa unatengeneza familia kubwa mambo yanakuwa vizuri zaidi. Lakini mbali na yote haya, nadhani itakuwa ni furaha pia kwa mama Dangote, kwa sababu naye pia ni miongoni mwa mtu ambaye anapenda sana watoto. Tunaona mara nyingi sana watoto wazari wamekuwa wakija sana pale kwa mama Dangote. Kwa pengine na huyu pia atakuwa ni miongoni mwa mtoto ambaye atakuwa anaenda sana pale kwa bibi yake pale Madale. Kwenye upande wa comment hapo, dondosha comment halafu tukae sawa.